Ni daily meal. Mimi nikitoka job nimechoka, una take advantage huko, bado unarudi huku with that kind nini, vile unaongea kila mahali, una sweet talk hadi my sister, na unajua vile yako. So mi na like kwanza huko nyumbani sister yangu ni kichwa ngumu, hatakikani huko. Mimi nikamleta Nairobi nikijua huku ndio at least anaweza change, juu at least tunakaa tunaweza bond vizuri vizuri, mpaka nimemtafutia shule na huyo anajua vile sister yangu, huyo anajua sister yangu vile anasumbua.
Wacha ni explain.
We,
Sasa wacha hadi niongee. Sasa hutaki hata niongee.
unataka kuongea nini?
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, to entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic cold afternoon. Hoping you're doing fine, and if you're quite blessed to be joining us from wherever you are, feel at home, feel welcome. This is where you learn different things in different relationship, and this is when you know when to quit, when to join, how to read red flags with your partner, or just when not to join. Sitaongea sana. I'm quite blessed to have this young couple. This was a very sensitive story, and sometimes I must not press all charges unless mtu is willing hapo. I wish I had the sister, but I'm being told sijui kama ako shule ama ako wapi, but she's not around. I'm still not aware kama ni underage ama overage, but the elder sister will tell us more. Na thank you guys for coming, even though tumewatafuta sana, but yote tisa kumi mko hapa. And I will start with madam because this is a very sensitive issue. Kabla uingie kwa love na kabla muagree, yani story yenu imekuwaje ndio tufike pale tuko hivi leo, madam?
Okay, kabla niingie kwa hii relationship tulikuwa naweza sema tumekutana tambo tukiwa nasema aje, relationship yetu ilianza just like jokes, tulikuwa kama friendship. Hatukuwa na any, sikuwa na any, sijui, like tulikuwa tu like friends. Tulikutana in a place, akanikatia, tukaanza hiyo kudate, tukapush tukapush until tukaanza kukaa pamoja, of which hiyo lazima wazazi wake wangenijua na wazazi wangu wangemjua. Nikapelekwa kwao, pia yeye akakuja kufanya nini kwetu. Tuseme imekuwa tu sawa. Sijaona anything like inaweza kuwa eti kulikuwa na shida yoyote. Just like vile life inakuanga, tumekuwa in a good relationship until nikapata mtoi. Tulikuwa tuna hustle pamoja. Alvin amekuwa mtu mzuri, sijaona kitu yoyote mbaya till tasemaje, like relationship yetu imekuwa mzuri from the start mpaka saa hizi, mpaka vile nitasemaje, mpaka till vile sister yangu ilikuwa kuje huku hivi, ilikuwa kuje sasa tukae na yeye, of which nilimuongelesha, nikamjulisha everything about my sister, nikamwambia sister yangu anafaa kuja tukae na yeye, akakubali. He is a very understanding man, akakubali kila kitu, akaniambia familia yako ni familia yangu, of which pia mi nimeaccept familia yake kama yangu. So my sister alikuja juu alikuwa ametoka nyumbani, akakuja huku, tukaanza kumtafutia shule. Alikuwa pia alinisaidia kutafutia hiyo shule, tukang'ang'ana tukang'ang'ana, tukapata shule, of which my sister pia alikuwa that, unajua ule msichana kichwa ngumu, alikuwa anasumbua sana nyumbani, and my mom pia saizi anakaa home peke yake, so sikutaka kumpea hizo complications za kukaa na sister yangu, na mi niko huku naweza hata vile tuko na mtoi mmoja bado naweza saidia huko home. So nikaona nimlete huku hivi tukae na yeye. Alvin alikubali, tukakaa na yeye, tukaanza life yetu vizuri till sijai kuwa na any, sijui kumekuwa na any suspect of anything. Alikuwa anaenda shule kama kawaida, of which ni kichwa ngumu, but mtoto wenyu hawezi mwacha. East or West, mtu wenyu lazima umpende. So till hadi hiyo siku umekutana na sisi ukifanya hiyo sijui nini, ndio nikakuja kujua huyu analala na sister yangu. So yeah, till hiyo day na sikufurahia. That's why
Na sister yako ako form?
sister yangu ako form 2 saizi.
Ni ule mnunulia simu akiwa form 2.
Si mimi nilimnunulia. Eh, mwenye alimnunulia ni huyu.
Ulijua amemnunulia?
Nimekuja kujua hiyo day kukutana na sisi ati ako na simu.
Hizi time zote hukuwa na habari hata kidogo?
Sikuwa hata naona anything fishy. Kila kitu ilikuwa tu sawa.
Are you comfortable yeye kununuliwa simu?
Siko comfortable.
Why?
'Cause anambuyia aje simu na ako shule, alafu kitu ingine vile pia tuko kwa nyumba, hata hiyo pesa ya simu si hata angesaidia ifanye kitu ingine. Anatoa wapi pesa gani za kumbuyia yeye simu? Na hata mbona nambuyia na asiniambie? Na kwanza nilikuwa nimemwambia everything, si eti ajui.
Are your parents aware of hii kitu imefanyika?
Mi sijawaambia bado.
Jiongea na dada mama.
Sijawaambia. Tangu ile incident sijajua kitu nilitoka tu.
Mkubwa, shida iko wapi pale? Nye. Kazi yako ni kulala na mabibi wawili kwa nyumba moja, unalala na huyu, unalala na mwingine.
First of all, thank you for having us. Na appreciate, na honestly haijakuwa easy tangu our last entanglement. Najua the last time we were together ilikuwa mbaya na haijakuwa easy on my side, na I admit I made a mistake, na hiyo ni makosa si expect naweza samehewa, but mi na believe kuna hope, ndio maana I had to consult tukuje tuone kama tuta solve, cause najua saizi you're the last person unataka kusikia kutoka kwangu, na haikuwa intentional. Najua nilimake a mistake, but tuseme ni temptations.
Sasa umekuja hapa tu solve alafu turudi tena tukue mabibi. Unataka kutoa wawili?
Pana, si expect obvious ikuwe vile ilikuwa, but at least we can start somewhere.
Una expect ikuwe aje?
Mkubwa, acha nikuulize. Huu ni mtoto unajua ako form 2, right? Analalanga wapi kwa nyumba?
Ako na bedroom yake.
Kuna bedroom yake, mko na yenu. Nani anamlipia school fees?
Ni mimi.
Huyu anakusaidia?
Huyo ni side. Like sitaki, unaona ile mambo ya familia yangu sitaki kuiweka cause pia si ako na kwao. Watu wao si pia wanamuhitaji. Pia tuko na mtoto hapo of which pia ana manage. So sikutaka kumuongeza kwa hizo budget za kwetu.
Mkubwa au kama sasa unatoka kwa hii bedroom ingine usiku unarudi kwa hii unarudi unafanya every day.
Bro, mi sijui honestly, mi na regret tu mbaya.
Una regret nini?
Like, babe, we've come so far. 4 years si kitu kidogo.
Tumetoka far lakini una regret nini ukilala na huyo msichana shwari?
Na sikatai, niliadmit.
Uliadmit nini?
Niliadmit I've been sleeping with her. It was a mistake.
Sasa wewe unafanya kitu ukijua hii ni mistake.
It was just a mistake.
Sasa hii ni mistake, utaitatua aje? Unataka kuitatua aje tu?
Okay.
Nirudi hapo tukae tena sasa we plan yako ni utuoe wawili ama plan yako ni nini?
That's not my plan. I definitely haiwezi happen. We've come so far.
Do you have a young brother?
Yeah, I have a young brother.
Exactly.
Ako form ama alimaliza form 4?
Ndiye anamaliza.
Anamaliza form 4.
Eh,
If that young brother happens kuishi na nyinyi na kila usiku anakudishia bibi,
Naweza feel vibaya. Enyewe ni mbaya.
Utamforgive?
Sijui nitasema aje. You definitely siwezi mforgive.
Na sasa mi unataka nikuforgive?
Babe, hii ni 4 years tunaongelea. We've come so far.
Same same na vile ningelala na huyu brother yako bado ingekuwa 4 years, hakuna difference.
Tumekuwa na issues mob sana na we've always had,
Issues mob, but hatujai kuwa na issues hadi fikie unalala unakula sister yangu unanikula, like wewe una enjoy, ni kama umepewa sasa two wives ukae nao. Sasa hata saizi mi sijui vile kunaenda, lakini imagine my parents wakisikia hii kitu watasikia aje?
na ndio maana nataka to solve, cause definitely I respect your parents so much na wanani respect na wakisikia story kaa hii.
To solve aje? To solve nini? Una respect but uni respect mimi au mi sioni kama unani respect, sioni kama una respect my sister, hata au parents au respect.
Babe, acha tu niongee kwanza. I respect your parents so much.
Hakuna kitu utaniambia akili.
Let me just talk cause hata you're not giving me a chance to talk. Na tumekuja hapa to solve, tujue vile itakuwa.
Unataka kusolve nini wewe?
Cause first things first, hata it's not necessary kuambia mapero cause this is something you can talk about.
Si necessary. Imagine ingekuwa huyu, ingekuwa hiyo siku sasa mi ningejua mngeendelea, ingekuwa like daily basis, ni daily meal.
Uta
Mimi nikitoka job nimechoka, una take advantage huko, bado unarudi huku with that kind nini vile unaongea, unaongea kila mahali, una sweet talk hadi my sister na unajua vile yako. Si eti ujui.
it's just
Brother, naona ni kama uone how heavy this thing is. Ni kama hii huyo.
mi naelewa it's heavy.
Unaelewa nini?
Naelewa, but
Saizi nitoke tu hapa niende nichukue brother yako. Sahii hata vile tuko hivi na nitoke usikie tu brother yako nimelala naye, wewe utasikia aje?
babe, najua ni mbaya.
Lakini mi hutaki nisikie vibaya.
Bro, hii ni miaka 4, we have a kid.
Miaka 4 nini? Hii miaka 4 inataka kuishia hapa.
We've shared so much memories, we are building a life.
Mimi hapo naachia madam ndiye decide.
Na babe, 4 years, we have a kid.
Hakuna cha
Soon in maybe a year ataingia shule.
Unaona huyu mtoto nita take care.
So unataka yote iende waste?
Unaona mimi ni like my main decision, nita take care of mtoto wangu, we take care of huyo. So uliona she's the best. Unajua ukiamua kutake a third party in our relationship, umeamua yeye ndio the best. Enda wewe ukae na yeye, wacha mimi nikae na mtoi.
Babe,
Mtoi wangu siwezi mneglect. Wewe kaa na huyo msichana, kaa na yeye.
listen, listen.
Serious.
Mimi sikai na sister yako.
Unataka kukaa na nani kama si yeye?
Ah. Na mi hata tangu hiyo siku, okay, ni mistake ili happen, na tangu hiyo siku hata sijakuwa kwa hiyo nyumba. I've been trying to find you, we talk, we solve.
Sasa do I care? I don't care. Hata sisi mali tuko we are free, tuko sawa.
Sister yako kaa ni kurudi atarudi home. Can you just to solve?
Anarudi wapi? Si mkae tu huko vile mko, mimi pia mali niko sawa. Tuna solve nini? Uoni we mwenyewe unasema how far, how far.
Hii ni kitu tunaweza enda tuongee to solve.
Kwani ungeona hata mtu mwingine wa kucheat na yeye huko nje?
Sikatai.
Familia unazunguka tu hapo. Surely.
Maybe ni kitu tunaweza enda tuongee to solve.
So mimi naweza kuambia aje?
I know you are hurt.
Like mimi mali imefika hapa, sioni kama kuna kitu tunaweza fanya na wewe. Me and you it's over. Mimi ni mtoto wangu, ni mimi peke yangu na mimi nimeenda, hakuna kitu tunaweza ongea ingine.
Bro, unajua you belong to community yako, siwezi kukuadvise hata siwezi kukusaidia hapo. Kati tu hiyo kitu.